Wanapoteza neema na kitu ambacho Mungu amekiandaa kwao kwa sababu tu walikosa uvumilivu, walikosa subira, walikosa utulivu. Kwa hiyo kumbe tunapoenda mbele za Bwana, ninapomwambia Mungu mahitaji yangu, moyoni mwangu ninapaswa kuwa na uvumilivu, moyoni mwangu ninapaswa kuwa na subira. Nikimwambia Mungu juu ya jambo fulani, ninapaswa kuwa mtu ambaye nijawe na utulivu, kumngoja Bwana anasema nini, nimngoje Bwana ananielekeza nini, nimngoje Bwana atasema kwa wakati gani. Maana watu wengi tumekuwa unatamani uombe muda huo huo Mungu akujibu mahali hapo hapo. Yapo mahitaji ambayo Mungu anajibu hapo hapo, lakini kuna mengine Mungu anahitaji kuwa na subira. Mungu anakuhitaji uwe na uvumilivu. Mungu anakuhitaji uwe mtu ambaye unaweza kuketi ukaisikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Mithali ile sura ya 8, Mithali 8 na mstari wa 34. Lakini kuna Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 22. Tuandike tu kwanza wanaoandika, na kuna Mathayo pia 24 mstari wa 13. Lakini kuna Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 18. Tusome Mithali, baadaye tutasoma Samueli wa kwanza.
Amen. Nitasoma Mithali sura ya 8 mstari wa 34. Inasema, anaheri mtu yule anisikilizaye.
Neno